Inabidi uwe makini unapopambana na adui yako.
Sawa Sabrina, lakini haya mazoezi yanasaidia sana, kuna mabadiliko nayaona.
Sasa haya tukifanya ndani ya wiki tu utaona mabadiliko zaidi ya haya unayoyaona.
Kwa haya mazoezi una uhakika tukaenda kupambana na mkuu tutamshinda?
Yeah, tutamshinda. We mwenyewe utajionea.
Leo nimekutana na profesa. Baada ya kukutana naye akanishauri juu ya kuacha kulipa kisasi.
Panjuani, hakuna kurudisha moyo nyuma na hakuna kumsikiliza mtu. Inabidi usikilize moyo wako nini unataka. Au wewe umefurahi kumpoteza mdogo wako Munira?
Hapana, sijafurahia.
Safi. Kama hujafurahi ndio unatakiwa kulipiza kisasi ili nafsi ya mdogo wako Munira ipumzike kwa amani huko ilipo.
Nimekuelewa.
Ah, mkuu, naona maandalizi ya birthday. Vipi? Keki hiyo?
Hivi Panjuani, wewe muda wote hakuna kitu kingine ambacho unawaza. Wewe zaidi unachowaza ni kula kula tu. Ina maana kwamba hakuna kitu kingine ndani ya fikra zako zaidi ya kula.
Sasa mkuu, hapo kosa langu liko wapi? Kukuuliza kama hiyo ni keki?
Kwa mfano nikakwambia kwamba ndio ni keki, jibu lako litakuwa nini? Sawa, ni keki. Unatakaje? Nikupe uende ukaile?
Hapana. Keki kama hiyo inabidi tugaiane kwenye party. Alafu mkuu, tunasiwa kuja na chumba zetu.
Hivi Panjuani, kwa akili yako hiyo unadhani kwamba mwanamke mwingine ambaye ana akili timamu anaweza akatembea kweli na mtu kama wewe? Labda tu nikwambie kitu kimoja, usije ukachukulia kwamba hapa duniani wanawake wote ni machizi, wenda wazimu, wakosa haya, mama huruma kama alivyo Martha. Yule ulibahatisha tu kumpata kwa hizo nyadhifa zake za umama huruma, na mkaficha mkijua kwamba sitalijua, lakini mimi niliwanyamazia tu ili nini? Nipange cha kuwafanya. Sasa basi, nasemaje? Nasemaje? Siku yenu ipo, lakini siongelei kwa sasa. Tuachane na hayo. Usikose, karibu kwenye birthday kidume. He, dada, mimi nimetoka huko, njaa inaniuma, nikaamua nije nyumbani nikiwa na uhakika kwamba chakula kiko tayari. Cha kushangaza ndio kwanza unakoleza moto hivi. Japo mtu unaweza kuongea kitu kaambia kwamba una maneno ya kejeli, lakini la ukweli lazima lisemwe. Dada yangu, sio siri, umekuwa na kauvivu fulani hivi.
Sio uvivu kaka. Mkaa wenyewe ukianza kuuwasha lisaa lizima ndo uje kuwaka. Mkaa kaka unanipa changamoto sana, ndio maana nachelewa kupika.
Nakujua na hakuna asiyekujua. Una katabia kavisingizio visingizio fulani hivi. Kupika na mkaa wapi na wapi? Sawa, na hata kama ni hivyo, ndani si kuna jiko la gesi.
Oh, mimi si nimeshasahau kama ndani kuna gesi. Unajua tena hayo majiko yenu ya kizungu na sisi wapi na wapi.
Sisi tumeshazoea kuni. Fasta tu. Chakula kimeshawiva, watu wanakula. Ila usijali kaka, fasta tu hapo utakula. Na hilo box umebeba nini?
Oho, unabwata dada yangu wewe. Unataka kuniambia kwamba umeshasahau kwamba leo ndio ile siku yangu ya birthday? Na hii ndiyo keki kwa ajili ya siku hii.
Sijui nimwambie kuwa profesa alikuja na mhitaji. Ila ngoja nimwache. Naweza nikamharibia siku yake ya furaha. Kaka, kweli birthday yako umeipania. Mpaka keki umenunua.
Lazima niipanie kwa sababu hii ndio siku yangu maalum.
Basi niache mimi niwashe moto.
Sawa.
Dada mwenye birthday yako mjini. Na kuona unaangalia pambe yako uliotiwa na bwana wako.
Damage, nilishakwambia mimi sipendi huo utani. Kwani kuna shida gani mimi nikitazama hii nguo?
Sasa mbona kama umepanic shoga yangu? Lakini nikiangalia hii nguo mbona mimi nashindwa kuielewa. Maana kaniki sio kaniki, juba sio juba, abaya sio abaya, yaani lipo lipo hata halieleweki.
Yaani hata mimi nashindwa kuelewa kama ulivyokuwa uelewi wewe. Nashindwa kuelewa kwa nini nguo nyekundu. Maana nguo nyekundu inamaanisha ishara ya damu. Yaani damu inaweza ikamwagika muda wowote ule. Na sijui kama kwenye hiyo birthday kutakuwa na amani kweli Damage. Au kwa nini tusiende wote kwenye hiyo birthday dada Mage?
Wewe mnipishe huko. Kwanza wewe bwana wako anajua kama mimi hapa sipo. Au anataka kunichukua unipeke mpaka kwenye birthday akiniona? Hiyo birthday mimi hainihusu. Lakini angejua umuhimu wangu na mimi angeletea sare. Kwa kuona wewe mpenzi wake, nenda mama. Mimi aka.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kata keki tule, kata keki tule, kata keki tule wote, kata keki tule.
We vipi? Unazima mshumaa birthday yako?
Kwani naye kwako?
Hakuna sababu ya kuzozana. Wote mko sahihi. Asanteni. Kwanza nimefurahi na niwashukuru katika kushiriki kwenye jambo hili. Ni wengi sana ambao niliwaalika, lakini kwa namna moja ama nyingine hawajahudhuria. Hatuwezi kuwalaumu kwa sababu mja ameumbwa hajajiumba. Kwa hiyo hapangi bali anapangiwa. Unaweza ukakuta labda kuna emergency fulani ambayo imewakuta. Hivyo kwa nyie mlioshiriki, mimi naamini kabisa kwamba hii ni furaha tosha. Sasa tunaelekea kwenye kipengele cha kukata keki. Ila hapo kuna sijui nilite onyo au sharti ambalo kwa waelewa wataliona sawa, lakini kwa wasioelewa wataliona kwamba si sawa. Iko hivi: yeyote ambaye hajatoa zawadi Tukikata keki hapa yeye halambi, watalamba wengine. Tumeelewana?
Sawa.
Panjuani, mbona wewe sijakuona ukitoa zawadi? Sio mara moja au mara mbili nishawahi kukuuliza kwamba una akili sawa sawa kweli wewe? Hivi hujaangalia zawadi walizotoa wenzio mpaka wewe unakuja kutoa pipi? Kwanza kabisa, pipi ni zawadi ambayo unampa mpenzi wako au mchumba wako. Sasa mimi ulioniletea mimi ni mpenzi wako au mchumba wako?
Lakini mkuu, mtu anatoa kile alichojaliwa. Sasa mimi nimejaliwa hicho, ndio maana nikatoa hicho hicho.
Kicho ulichojaliwa. Kwanza kabisa, kama unavyoniona, meno yangu ndio haya yameshaoza. Sasa tena kinyume chake unaniletea pipi tena ili yaendelee kuoza zaidi. Wewe una agenda gani ya siri na meno yangu? Sasa basi, toa hii pipi yako hapa, na kama huna zawadi nyingine basi kwenye keki hulambi.
Mkuu, zawadi na keki wapi na wapi? Au umepanga kuninyima keki? Watu hawaishi hivyo, kuwa na moyo wa kibinadamu. Au mnasemaje wenzangu?
Kaka, mtu anatoa alichojaliwa. Hapo hapo unataka unyime keki. Haina haja ufike ukokote. Keki ni ya watu wote. Acha watu wale keki.
Wewe na yeye vichwa vyenu vinaenda sawa. Mngekuwa makochi mngeitwa seti, na mngekuwa kanga mngeitwa pea. Ndio maana unamtetea kwa sababu hajatoa, maana hata wewe hujatoa. Sasa basi, hii keki nimeinunua kwa pesa zangu. Wewe kama wewe hujatoa hata senti moja. Sasa ninasemaje? Panjuani na wewe hamlambi kitu hapa.
Tambua mimi ni dada yako.
Udugu na pesa yangu havihusiani. Martha, kata keki.
Ambao mmetoa chochote kitu, kuleni keki. Na ole wake ambaye hajatoa kitu nione mkono wake unashuka hapa. Narudia tena, halambi. Rudisha hiyo moja. Hiyo tunaita rafu. Utapata kadi muda si mrefu. Kadi yenyewe nyekundu. Sipendi. Kwa hiyo kugonga mlango kote na kuita, unataka kusema kwamba ulikuwa hunisikii mpaka nije niingie mwenyewe? Au ulisubiri nigonge mpaka niote vidonda kwenye vidole? Au niite mpaka koromeo lianguke chini, si ndio?
Samahani sana mzee wangu. Mimi sijasikia ukigonga mlango. Nilikuwa na mawazo kidogo, ndio maana umeona sijakusikia.
Okay, tuachane na hayo ya mlango. Ina maana hukujua kwamba jana ilikuwa ni siku yangu ya muhimu? Maana hukufika, simu hukunipigia, sijui ulihisi kwamba labda nitakuomba pesa.
Bado sijakuelewa. Siku yako muhimu kivipi? Hebu nifafanulie nielewe basi. Muhimu kivipi yani?
Ina maana hukujua kwamba jana ilikuwa ndio tarehe yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya birthday. Unashindwa na watu wengine watubaki ambao hatuna hata ukoo, lakini wamehudhuria kwenye shughuli, tumeshiriki wote. Wewe mwanangu wa kumzaa.
Samahani sana mzee wangu. Mimi nilikuwa sijui kama ni birthday yako. Alafu si unajua siku hizi mambo mengi. Kwa hiyo nimesahau kabisa yani. Ila umenitisha, kumbe ni birthday tu.
Mambo mengi. Kwa hiyo katika mambo yako mengi la kwangu halipo, si ndio? Birthday yangu haiko ndani ya ubongo wako kwamba ni miongoni mwa mambo yako mengi. Ila sawa, wewe ndiye ya kwangu hayajali, lakini mimi ya kwako nayajali kama mwanangu. Baada ya kuona kwamba hujaja, nikaamua kwamba nikuletee zawadi ya keki ili na wewe uweze kuniwish kwenye birthday yangu. Ila tu mimi kama mimi na sheria yangu niliyoiweka, na hata waliokuwepo jana waliikuta. Kama hujatoa mchango, keki huli, namaanisha hulambi. Japo nimekuja nayo, lakini pia kuondoka nayo sishindwi.
Mimi najua yote hayo unaongea kwa sababu gani mzee. Ngoja nikupe mchango wa keki.
Maneno si ndio haya sasa? Kumbe maandiko matakatifu na yaelewa, alafu nashindwa kuyasoma makusudi. Alafu jembe langu la kutegemewa, nimesikia kwamba umemfukuza mkeo. Vipi, ni changamoto gani ambayo imetokea?
Wala sijamwacha mke wangu na wala hakuna tatizo lolote. Ameenda tu nyumbani kwao kusalimia mara moja. Hivi karibuni atarudi.
Wewe endelea kunificha tu, lakini wamana wameshaniambia na nitalijua. Sasa
Asante sana mzee wangu.
sawa sawa, basi mimi sikai kama hivyo, naondoka, napita mitaani huko na wazungukia watu wengine wapumbavu kama wewe ambao wameshindwa kuhudhuria kwenye birthday yangu, nao niwapatie keki.